Nyatwali kuna changamoto imejitokeza na bahati mbaya amekuja katibu peke yake, si ndio katibu? Wajumbe wengine hawakuja, lakini tunatoa maelekezo kwamba Nyatwali watarudia kugawa fomu kwenye nafasi zifuatazo: katibu elimu na malezi, mjumbe mkutano mkuu mkoa, wale wajumbe watatu wa baraza na wale wawakilishi wanaotoka kwetu kwenda jumuiya zingine, kwa sababu imeonekana kwenye haya mapendekezo walioleta Nyatwali kuna baadhi yao hawakujaza nini fomu. Sasa kama mtu hajajaza fomu, sisi hatuwezi kumpendekeza. Kwa maana hiyo sasa ninamwelekeza au ninamwagiza kuanzia kesho, yaani sasa hivi tukitoka hapa twenda achukue fomu. Wakati mimi nagawa fomu za ngazi ya wilaya kesho, na yeye akarudia kutangaza zile nafasi, watu wajitokeze kwa wingi, na kwa sababu yeye nafasi yake hairudiwi, wala ya katibu hairudiwi, wala mkutano mkuu na halmashauri kuu hairudiwi, basi nimemwagiza atasimamia zoezi hilo yeye bila upendeleo, bila ubaguzi, agawe fomu kwa kila mwanachama mwenye kadi ya wazazi na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninamuomba afanye hivyo, lakini ni kwa haraka. Nimempa siku 3 kuanzia kesho tarehe 2, tarehe 3, Jumatatu zoezi hilo afunge, Jumanne akae kikao kamati ya utekelezaji aniletee ofisini. Wakati tutapitia kamati ya utekelezaji kupitia mapendekezo ngazi yenu ya wenyekiti, katibu na mjumbe wa halmashauri kuu, basi tutapitia na hizo nafasi, lakini pia kwa ridhaa yenu tutaomba tukasimu madaraka hayo, kwa sababu haiwezekani tena baadaye tukaja kuwaita kwa ajili ya kata moja. CCM oyee! Kwa hiyo kwa ridhaa yenu tutakasi madaraka hayo, na sisi na imani kubwa sana tutazingatia kile watakachotuletea, tutazingatia kile watakachokipendekeza. Hatutoweza kumwonea mtu kwamba mtu hajapendekezwa afu sisi tuje tumpendekeze, kwa sababu ninyi ndo wenye wanachama, ninyi ndo mnawafahamu vizuri, ninyi ndo mnaishi nao vizuri. Lakini